Na vijana wengi waliotuma maombi ya kupata vitambulisho katika kaunti ya Trans Nzoia hawajachukua vitambulisho hivyo na huenda wakakosa kushiriki katika zoezi la kusajiliwa kuwa wapiga kura. Inaarifiwa kwamba baadhi ya vijana katika eneo hilo wanasita kusajiliwa wakidai kuwa wamevunjwa moyo na uongozi uliopo.
Ni baadhi ya vitambulisho ambavyo havijachukuliwa kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa katika afisi ya usajili wa watu mjini Kitale, wengi wao wakiwa vijana wanaofaa kutumia muda huu kujisajili kuwa wapiga kura.
Vitambulisho ambazo zitachukuliwa katika ofisi zetu za usajili wa watu, registration of persons na Huduma Center. Tunapozungumza wakati huu ni IDs 4,064.
Viongozi katika eneo hili wakiitaka serikali kuwatumia machifu na manaibu wao kuwahimiza wale ambao hawajachukua stakabadhi hiyo muhimu kufanya hivyo ili kusajiliwa kuwa wapiga kura mwezi huu.
Most of these, even the youths, they went, they registered, the IDs are out, but they haven't picked because some of them cannot even reach the offices.
Kama na Manjalala nimeona chief akiwa na vitambulisho 300, Kabumboi nimeona chief wa huko akiwa na vitambulisho zaidi ya 500. Vijana wajachukua vitambulisho.
Baadhi ya vijana katika kaunti ya Trans Nzoia wakidai kuwa huenda wasishiriki katika zoezi la kusajiliwa kuwa wapiga kura, kwani viongozi wanaochaguliwa wameshindwa kutekeleza wajibu wao na kuwavunja moyo kushiriki kwenye uchaguzi.
Hapo kwa kuchagua kiongozi si mbaya, lakini sasa unajua shida, viongozi wanakuja na shilingi 50 50, wanatudanganya watatufanyia kazi, lakini sioni.
Azi, bado sijashika kura.
Kwa nini?
Sioni kama viongozi wa sahii wanasaidia cause wao wanajinini wenyewe tu. Wanajisaidia wenyewe, hiyo kura inawasaidia wenyewe.
Hata hivyo, vijana wametakiwa kuhakikisha wanajisajili kuwa wapiga kura ili kupata fursa ya kuwapiga msasa wanasiasa na kuwachagua viongozi wanaowataka na kuleta maendeleo katika maeneo yao.
Let them choose the visionary leaders so that the visionary leaders will be able to empower the youths so that they'll have the right things to do for their future.
Na usipokuwa na kati ya kura hutapiga kura. Inamaanisha kwamba utasaidia wale viongozi wabaya kuendelea kukaa ofisini na matatizo yatasidi sana. Kwa hivyo nahimiza vijana wote wajitokeze.
Uamuzi unatoka kwao. Kama wanajua kuna viongozi wa let down, fimbo yenye wanayo ni kadi ya kura. So kama watachukua kadi ya kura, hakuna uwezo wa kubadilisha wale viongozi wanasema wame let down.
Aidha, baadhi ya viongozi wakiitaka asasi husika kukaza kamba katika sheria kuadhibu viongozi wanaozembea kutekeleza wajibu wao ili kuondolea hofu vijana hao.
Unatakiwa kama you are not performing, hata usikae kwa hiyo ofisi. Wacha watu wachukue hilo jukumu, wakuwe watu waelimishwe, wajue you have the power to hire these people and fire them, not necessarily after 5 years.
Serikali isisitize kuwa iwapo kwa kiwango fulani ama kwa muda fulani, iwapo kiongozi hajafanya mabadiliko, hapo anakubalika kutolewa kwa uongozi na aweze kukuwa replaced na mwenye ako na hiyo maono ya kufanya mabadiliko katika uongozi wake.
Tume ya IEBC kaunti ya Trans Nzoia inalenga kuwasajili takriban wapiga kura 78,026 katika kipindi cha mwezi mmoja ujao. Vijana katika eneo hili wametakiwa kujiandikisha kama wapiga kura ili kuwawezesha kuchagua viongozi wanaofaa na kubadilisha maisha ya eneo hili. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.